Ya, tunamalizia hatua za mwisho za kutangaza mwalimu wetu mpya. Tayari tumeshampata. Tuko katika mazungumzo naye kuzungumza yale yanayohusiana na masuala mazima ya mikataba na kazi, na tukishakamilisha hapo tu basi ndani ya wiki hii hii tunakwenda kumtangaza mwalimu wetu mpya, a super coach.
Ahmed, washabiki wa klabu ya Simba pengine wangetamani wafahamu ni kocha wa design gani ambaye anakuja kukinoa kikosi chao kwa sasa. Ni kocha ambaye alipita kwenye mchujo wa makocha wengi ama ni kocha ambaye mlimchagua tu kusema kwamba ngoja tumchague kocha fulani ambaye nyinyi wenyewe viongozi kama viongozi mliweza kumpendekeza?
Ya, tumetumia zaidi mbinu hiyo ya kuangalia makocha ambao wapo kazini na wana mafanikio, wana historia na wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hatukujikita kwenye kuangalia CV zao za kututumia wao wenyewe. Yaani tunaangalia tu kwamba pale kwenye EFM Sports Team kuna Lugano ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo tunamtafuta, tunazungumza naye. Kwa hiyo tumetumia zaidi mbinu hiyo. Tumehitaji mwalimu ambaye tayari yupo kazini, tayari moto umeshapamba moto, ili tukimchukua aje atufanyie kazi yetu.
Labda anatoka kwenye vilabu vikubwa Afrika ambavyo naweza nikasema ni level sawa na Simba, au anatoka tu kwenye vilabu vya kawaida ambapo nyinyi mmeona akija kwenu Simba anaweza akaleta manufaa zaidi.
Hatutaki mwalimu ambaye akija Simba ataanza kushangaa shangaa. Yaani unajua ukienda sehemu kubwa unaanza kupigwa na butwa, kumbe ndio kuna maisha mazuri hivi. Yaani tunataka mwalimu ambaye akija Simba atakayoyakuta mazuri ya Simba awe tayari amesha experience. Kwa hiyo tumechukua mwalimu ambaye kwanza yeye mwenyewe ni mkubwa, ameshapita kwenye vilabu vikubwa, kwa hiyo anajua maisha ya wakubwa.
Ahmed, kuna majina mengi ambayo yanazungumzwa na siku ya mwisho ambapo mchezo wa Simba dhidi ya Namungo ulichezwa pale kwenye uwanja wa Uhuru, hata wewe mwenyewe ulitamka kwa kinywa chako kusema kwamba kuna majina mengi ambayo yapo mezani mnajaribu kuchunguza. Kuna kocha kama Steven Vandenbroeck, kocha kama Nasri Nabi na wengine wanaenda mbali zaidi wanasema hata Pitso Mosimane. Na hivi juzi juzi tu nimesikia kocha kutoka ASEC Mimosas. Majina mengi huwa yanatajwa kocha kuja kwenye kikosi cha Simba. Huenda mashabiki wa klabu ya Simba wangetamani wafahamu ni yupi kati ya hao ambao wamesikia anaweza kuja kukinoa kikosi chao cha Simba.
Ya, itakuwa ngumu kukutajia ni yupi kati ya hao, lakini ninachoweza kukuthibitishia tu ni kwamba ni mwalimu mzuri mwenye kaliba kama hiyo ambayo umewataja hapa. Hao wote waliowataja ni walimu wazuri, ni walimu wakubwa, ni walimu ambao tunawatamani, na sisi tumechukua mwalimu wa sampuli kama hiyo aje Simba Sports.
Labda ungejaribu kuwadokeza washabiki na wanachama wa klabu ya Simba, mwalimu mpya ambaye anakuja kwenye kikosi chao ni mzungu ama ni Mwafrika?
Ni kocha.
Ni kocha yani, hamjaangalia kwamba ni mzungu au wala ni Mwafrika, ni kocha yani.
Yeah, ni dude, ni kocha la maana kweli kweli, linakuja hapo Simba Sports. Lina maarifa mengi sana. Anafahamu mpira wa Afrika, anafahamu mpira wa Tanzania, anafahamu tabia za wachezaji, anafahamu vitu vingi sana. Ana saikolojia kubwa sana kuhusiana na wachezaji. Kiukweli ni mwalimu ambaye atatusaidia sana kwa sababu ni mwalimu, ni mlezi, ni mzazi, ni mtaalamu, ni psychologist, ni mtu ambaye amebobea kwenye football. Ana vitu vyote vya kimsingi vya kimpira, ataisaidia Simba.
Ahmed, umesema kwamba anaijua Tanzania, maana yake kwamba alishawahi kufanya kazi Tanzania ama Afrika ama Afrika Mashariki, au tujuze kidogo anaijuaje Tanzania kwa ujumla?
Lugano, kwani wewe hujui Uganda? Umewahi kuishi Uganda? Unaijua Uganda kwa sababu unaifuatilia. Na wewe mwalimu anafuatilia Simba Sports, anaifuatilia Tanzania sababu ni mtu wa mpira.
Vipi kuhusiana na umri wake, ni mtu mzima au ni kijana?
Ni kibabu, ni kibabu, ni kibabu. Ni kibabu. Unajua wanasema ukimuona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo huyu ni mzee ambaye amekwepa mishale mingi, kwa hiyo tayari ana uzoefu mengi.
Ahmedi, kauli yako ya mwisho ni ipi kwa washabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Simba ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Zungumza lolote ambalo unahisi huenda ikawa ni tiba kwao.
Mashabiki wa Simba, tumeanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Yale yote ambayo yamepita tuachane nayo, tujikite sasa kwenda kumwangamiza ASEC Mimosas. Muda si mrefu tutaanza kuuza tiketi na tutaanza kampeni kuelekea katika mchezo huo, wawe standby kwa ajili ya kununua tiketi yake. Isitokee mtu akasema siendi uwanjani kwa sababu Simba yangu imepoteza mechi mbili huko nyuma. Yale yote yaliyopita tunaachana nayo, tunaangalia yaliyo mbele yetu, na sisi ni mashabiki bora. Mashabiki bora tafsiri yake ni kuweza kuhimili nyakati zote za timu yetu.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa sauti ya afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY, ambapo tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ama mchakato ambao unaendelea sasa hivi kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi ama kikosi cha Simba. Lakini kubwa zaidi amejaribu kuzungumzia kuhusiana na swala zima la mchakato wa kuweza kumpata kocha mpya ambaye anakwenda kukinoa kikosi chao mara baada ya kuweza kuondoka alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba ROBERTINHO. Tunakumbuka ya kwamba mpaka sasa kikosi cha Simba kipo chini ya kocha Kadena akiwa na msaidizi wake Selemani Matola. Lakini hapo yeye afisa habari AHMED ALLY amezungumza kinaga ubaga kuhusiana na mchakato mzima mpaka sasa unaendeleaje. Lakini kubwa zaidi amesema mpaka kufikia sasa hivi takriban asilimia 80 mpaka 90 za kuweza kumpata kocha mpya zimeshakamilika na kinachosubiriwa tu ni taratibu za mwishoni mwishoni ziweze kufanyika, mwisho wa siku aweze kutangazwa. Maneno yamekuwa ni mengi sana, nani ambaye anakwenda kuwa kocha mpya wa klabu ya Simba? Wapo watu ambao wanasema kwamba kocha Nasreddine Nabi, lakini alisikika mwenyewe afisa habari huyo wa klabu ya Simba siku ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo pale kwenye uwanja wa Uhuru, alisema kuna majina mengi yanahusishwa kuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kuna jina kama Nasreddine Nabi, kuna jina kama Pitso Mosimane na wengine wengi ambao huenda wakawa ni makocha wakuu wa kikosi cha Simba. Lakini hapa yeye ameweka wazi kocha huyo anayekuja ni kibabu kwa kusema kwamba wazee ndio watu ambao wenye hekima, wanaweza kulea watoto. Wazee huwa wanaakti kama wazazi, wazee wanakuwa kama walezi wazuri kuliko vijana. Lakini kingine afisa habari amezungumza kuhusiana na washabiki wa klabu ya Simba waachane na yale ambayo yameshapita. Tunakumbuka kwamba hivi karibuni pamekuwa na baadhi ya kelele kwamba simtaki kiongozi huyu, simtaki kiongozi huyu. Afisa habari yeye kama yeye amesema kubwa zaidi ni tuweze kusahau yaliyopita na kuweza kuunganisha nguvu zetu, lakini kubwa zaidi tukumbuke kwamba sisi ni washabiki bora. Mara baada ya kuweza kupata tuzo ya AFL kwamba wao ni washabiki bora wa klabu ya Simba. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kutuachia comment yako kwa chini hapo kuhusiana na hiki ambacho afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY amekizungumza. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.